E bwana, sijui ni kitu gani kimeweza kutokea kati ya msanii mdogo Sajent akiwa na msanii Chino ambaye aliwahi kuwa dansa, lakini sasa hivi ni msanii kabisa kabisa. Sasa kuna jambo fulani ambalo limetokea linaonekana aliko sawa mpaka sasa hivi. Mdogo Sajent anasema kwamba hataki tena kufanya kazi na Chino sababu Chino amekuwa akimdhulumu sana sana. Anafanya show nyingi lakini anamlipa malipo kidogo, mapato kidogo, alafu chakula chenyewe anampa chakula kidogo. Kwa hiyo mdogo Sajent akaona bana, mambo yasiwe mengi, kila mmoja aweze kushika ruti zake, nipite kushoto na wewe upite kulia, Chino nenda hivi na mdogo Sajent aende hivi. Sasa mambo ndio kama hivyo basi. Mdogo Sajent sasa hivi ashaachana tayari na One Man Gang, anakwenda kujisimamia mwenyewe kuangalia mziki kivyake. E bwana, huyu hapa msanii mdogo Sajent akiwa amevalia kweli kweli, yani unyama ni mwingi na picha hizi alizopiga utasema ni Wizkid fulani. Wengi wanasema kwamba ukiagiza Wizkid wa bei ya jioni ama wa bei rahisi unaletewa huyu. Hii ni kutokana na picha hizi alizopiga karibuni, zimetoa muonekano wake kuwa anafanana na msanii yule wa Nigeria ambaye anajulikana kama vile Wizkid. Lakini kiukweli huyu sio Wizkid bali ni msanii wa Bongo Flava na pia msanii wa Singeli anayejulikana kama vile mdogo Sajent. Sasa kulikuwa na gumzo fulani kuhusiana na yeye na msanii mwenzake ambaye ni Chino. Nitakwenda kuelezea kila kitu kuhusiana na gumzo hili, lakini kabla sijakuelezea ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo ndio channel inayokuletea burudani kamili. Kwa hiyo unapokosa kusubscribe, comment, kushare, kulike pia unazidi kupitwa na mambo mengi. Sasa twende kwenye point mtazamaji, tusipoteze muda kama vile ambavyo wazungu wanasema, twende kwenye main point. Sasa huyu mdogo Sajent, unajua kulitokea vurugu pale nyuma kidogo kuhusiana na yeye na mshikaji wake ambaye ni Pateni. Baada ya kuvurugana, mdogo Sajent akaweza kuchukuliwa na Chino Wanaman aweze kumsimamia mziki wake, na yule mwingine ambaye ni Dogo Paten akaweza kuchukuliwa na dada yule Nifa akawa ni maneja wake. Sasa kila mtu akawa anakula hamsini zake, yule anapita kushoto, mwingine akawa anapita kulia, ndio kama hivi. Sasa mpaka sasa hivi wamekaa wamefanya nyimbo na Chino. Ile nyimbo inajulikana kama vile tunakuja tunakuja kama mazombi. E bwana, ile ngoma ni ngoma ambayo iliweza kufanya vizuri sana. Ikaweza kumpeleka mdogo Sajent mjini, ikaweza kumtambulisha mdogo Sajent, akawa anapata show, akawa anapiga show mbalimbali. Kuna show zingine alikuwa anakwenda mwenyewe, zingine anabebana yeye na Chino. Mambo yakawa ni mengi sana, mdogo Sajent akawa basi ndo hivyo anapati tu, hajafifia kimziki, mziki wake unaendelea. Lakini juzi kukazuka gumzo moja hapa hatari sana. Hii ni baada ya msanii huyu mdogo Sajent kukaa kimya kidogo, alafu baada ya kumhoji akasema kwamba yeye tayari ameshaondoka kule kwa Chino, sababu Chino anamnyanyasa sana. Chino Kid anamnyanyasa, anafanya show nyingi lakini anampa pesa kidogo, chakula nacho anampatia chakula kidogo. Sasa ikawa mdogo Sajent ni kama anasinywa ama anachukizwa na kitendo hichi cha Chino, akaona atakuja siku agombane na Chino Wanaman, ikabidi aweze kutoka zake tu akaende kufanya mziki kivyake, sababu sasa hivi yupo na channel yake ya YouTube, iko na subscribers 4,000. Kuna ile ambayo alikuwa na subscribers 20,000, lakini unajua alikuwa anasimamiwa mara kwanza alikuwa anasimamiwa na meneja wengine kabla apatane na Chino. Sasa yule meneja akakataa kumpatia channel yake ya YouTube ama account yake ya YouTube, akabakia nayo mwenyewe. Inasemekana aliweza kuiuza. Sasa mdogo Sajent akabidi aanze kila kitu, aanze upya, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, akaanza upya na akawa Chino anamsogeza pole pole. Lakini sasa mambo yakawa ndivyo hivyo mpaka sasa hivi tena amekuja tena kugombana na Chino, ikabidi aende kivyake tu kwenda kufanya mziki kivyake. Hajaeleza kinagobaga ni kitu gani kilitokea, yeye anasema tu masuala ya hela na masuala ya chakula, japo wengi wakimshauri wakimwambia kwamba bwana, baki tu hapo hapo, sababu huku nje ni kugumu kweli, mziki ni mgumu, utakushinda na utafifia kimziki. Ni bora ukabaki na Chino akaweza kukupa maelekezo mazuri na akaweza kukupatia vigezo vizuri ili uweze kunufaika na mziki wako. Lakini mdogo Sajent amekataa maoni ya watu, na yeye anasema kwamba bwana, sasa hivi anakwenda kuanza mziki kivyake rasmi. Lakini ikapita siku kama 4 hivi, alafu tukaona tena mdogo Sajent ameachia nyimbo yake akiwa na Chino. Inajulikana yani hiyo ngoma inakwenda kama vile singeli, si singeli, ama piano si ama piano. Kapata kuitafuta kama bado hujasikiliza. Chino akiwa ameimba na mdogo Sajent. Achana na ile tunakuja kama mazombi. Kuna nyingine wameachia hivi juzi. Sasa hapo ndio tukajua kweli, oh, kumbe ni kiki. Mziki bila kiki hauendi, sababu hapo nyuma ilikuwa kuna watu wana trend sana. Mama Amina anazidi kutrend, Diamond Platnumz naye ametoa manyimbo ana trend. Sasa ikawa Chino akashindwa ni vipi tutaangusha mziki hapa ili na sisi tuingie kwenye trending, ama tuchukue attention ya watu. Ndio maana wakaja na hii strategy ya kusema kwamba mdogo Sajent ameachana na Chino, na Chino Kid. Mpaka sasa hivi ndo tukajua kule, oh, kumbe ilikuwa ni trending bana. Mwisho wa siku akaweza kuachia ngoma, na ngoma ambayo ilifanya vizuri, ilipata watazamaji 100,000, yani almaarufu kama viewers 100,000, ambao sio kidogo pia, sababu ukiangalia msanii Chino Seti ni msanii mkubwa vile, ni alikuwa tu dansa kajiungaunga mpaka sasa hivi ni msanii, na hata pia mdogo Sajent ndio msanii mdogo ambaye ndio anainukia. Kwa hiyo akipata watazamaji 100,000 itakuwa ni kama afadhali kwao, sababu ndio bado wanajitafuta kimziki. Hasa 100,000, watazamaji 100,000 pia ni vizuri, na hata pia inazidi kuwasogesha ama kuwasongesha ama kuwapeleka upande wa mbele. Bwana, sasa hivi watu wengi wanapenda sana kufanya kiki ndio ili waweze kutoa mziki. Sijui ni kwa nini wasanii hawapendi kutoa mziki tu purely hivi, ukaweze kuhit wenyewe, mpaka wafanye kiki ndio waweze kufanikiwa kimziki. Bwana, sijui unahisi ni kwa nini wasanii wengi wa Bongo Flava wanapenda kutumia strategy za makiki kiki ili ngoma yao iweze kupata attention kubwa. Unaweza ukanijibu pale kwenye comment section ya Umbea Media TV kuhusiana na swala hili la wasanii kupenda sana kiki. Bwana, sasa hivi mdogo Sajent yuko na Chino kama kawaida, na wanazidi kukimbiza pale YouTube, TikTok, show wanazidi kufanya kama kawaida, hawajakosana, hawajatengana, bali ilikuwa ni kama kiki tu wanaitumia ili project yao, ngoma yao iweze kusonga mbele. Nadhani umenielewa, nimekueleza kila kitu kinagobaga kile ambacho kinatokea hapa mtandaoni mtazamaji. Wengi wanafeki na wengi wanafanya kiki tu, kwa hiyo usipende kuiga mambo ya kila mtu. Umbea Media TV, inabidi uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV. Na hata pia mdogo Sajent sasa hivi aliachia EP yake ambayo iko na ngoma 4. Ngoma ya kwanza akiwa amemshirikisha kuna kijana fulani ambaye ni mtoto wa Bambo rafiki yake Mtanga ule, aliweza kufanya naye. Yule jamaa anafanana kama Young Lunya hivi, na sauti kila kitu aliweza kufanya na mdogo Sajent. Kuna EP ya mdogo Sajent ambao ameitoa hivi karibuni. Unaweza kufika pale YouTube ukaweza kumsupport.